Siku fulani hivi kabisa ambayo ni ya kitofauti sana kuliko zote ndo siku ya leo. Of course nimefanikiwa kukutana na Elocho Daniel Mr. Apito aka Kilozo. Nazungumza naye, napiga naye mastori mawili matatu kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea, lakini pia kuhusiana na taarifa ambazo mimi na wewe tulikuwa hatuzifahamu kabisa kutoka kwake.
Ya, ni kweli msiba unapoweza kutokea uwezo ukajua unatokea kona ipi. Msiba wenyewe umetokea nipo kwenye maandalizi ya kazi. Nafikiria kesho ndo tunaingia kazini. Kulikuwa baadhi ya maandalizi ambayo nilikuwa ninayapitia siku hiyo hiyo ambayo majanga yalitokea. Wakati nipo kwenye maandalizi nikaweza kupata simu kwa bi mkubwa. Akaniambia kwamba hali ya mzee ni tete na hivi kwa sasa yupo hospitalini amelazwa. Itabidi utoke huko ambako uliko, chukua hata boda uje utukute hapa hospitalini. Papo hapo nikaacha kila kitu ambacho nilichokuwa nakitafuta kwa muda huo kuhusiana na maandalizi ya kesho yake. Nikawakuta hadi hospitalini, nikakuta kabisa hali ya mzee ilikuwa ni tete. Walikuwa tayari wameshaweza kumwekea oxygen, pumzi, maana alikuwa na yani uhaba sana wa pumzi, ilikuwa ni vigumu sana kupumua. Hakika hali ilikuwa ni mbaya sana. Wakamwekea pumzi takriban hata masaa 4. Maana alilazwa na saa 9 mchana. Saa 9 mchana wakamwekea pumzi kufika saa 10 na kufika saa 9, saa 11 na 2, saa 1 kama masaa 5 hivi akawa at least good. Akalala hadi tena kufika saa 8 hali ikabadilika, wakaweza kumwekea pumzi. Kufika asubuhi wakaweza kumuondoa kwenye ile pumzi, akawa afadhali kabisa. Tukamshukuru Mungu siku hiyo kabisa, ameweza kuamka afadhali. Na hivyo kulikuwa ugeni ambao ulikuwa umetokea kwenye kitengo kingine cha hospitali kubwa hapa, Burundian people. Ndio wakaweza kuchukua wale wote ambao wanakuwa na magonjwa sugu waweze kutolewa pale, waweze kupelekwa kule. Ikawa ni nafasi pia ya babu kutolewa pale kwenye hospitali kwenda kwa hao madaktari ambao walikuwa wamekuja, wanaitwa madaktari bingwa, ambao wanaweza wakagundua ugonjwa wote ambao pengine hauwezi ukajulikana pale hospitalini ukaendelea kutibiwa kwa kitu ambacho asichokijua. Wakabidi kumtoa pale kumpeleka mpaka kwenye Burundian kule people. Ya, akashinda kule, kulikuwa wagonjwa wengi sana. Tukashinda naye kuanzia asubuhi hadi jioni. Ikabidi alazwe tena kule kule, asirudi tena kwa sababu tena hali ilibadilika. Kufika saa 2 tena pumzi ikabana. Wakamwekea tena pumzi hivyo hivyo. Walivyoweza kumwekea pumzi, hali ikazidi kuharibika, ikaharibika. Kufika saa 8 usiku wa manane tukaweza kumpoteza mzee. Baba ameacha watoto wengi. Yaani watoto wengi kweli. Sio mpaka kuanza kuhesabu, maana ameacha wake wawili. Mmoja yupo United States of America, bibi yangu msamamangu yupo tayari Marekani, na bibi yangu mdogo ndo tunaishi naye pale nyumbani. Ya, bibi yangu mdogo ndo tunaishi naye pale nyumbani. Ya.
Tuzungumzie kidogo kuhusiana na movie yako ambayo umeiachia hivi karibuni ambayo inaitwa Profesa Makuga aka Mkimbizi. Naweza nikasema hivyo kwa namna fulani hivi. Labda tunaizungumziaje kwanza kwa machache, historia nini?
Kuhusiana na Profesa Makuga Mkimbizi, ni kweli inaitwa Mkimbizi. Pia Jackson wa Kizazi Kipya naye pia akaweza kucheza movie inaitwa Mkimbizi. Ni kitu ambacho kilitokea kama surprise kwa sababu hakuna mtu aliyeweza kuchukua simu akaweza kumpigia mwenzake na kumwambia oya, huku natayarisha kitu fulani ambacho kinaitwa jina fulani. Unaona? Hakuna. Ila iliyoanza kutoka mapema kwanza ilikuwa ni Profesa Makuga Mkimbizi. Nilianza kuitoa, nikatoa caption pamoja na zile picha zile ambazo zilizokuwa zinatambulisha kazi na kujaje. Okay? Watu wakaweza kuipokea. Sikuwa najua kama na yeye pia anaandaa kitu kama hicho. Ya Profesa Makuga, Profesa Makuga. Baada ya kuweza kupost episode ya kwanza, nikashangaa naye pia ametoa picha ambazo caption ambazo zina Mkimbizi yeye pamoja na Kaluta Zezeta. Yani imetoka Mkimbizi. Hadi maswali yalikuwa ni mengi sana, watu wananiuliza vipi, mbona wewe umetoa Mkimbizi?
Na Jackson wa kizazi kipya naye pia ametoa Mkimbizi. Mimi nikamwambia hapana, yeye ametoa Mkimbizi, ila ya kwangu inaitwa Profesa Makuga Mkimbizi. Ya, kwa hiyo kila mtu aliweza kuandaa kwenye namna yake. So, unajua unaweza ukafanya kitu lakini kikaendana, ukajikuta kimeendana na kitu kingine. Ndio maana nakwambia hapa chini ya jua hakuna jipya. Chochote kile ambacho unachokifanya lazima kishagawahi kufanywa huko, na chochote kile ambacho unachokifanya kitafanywa tena.
Yes, kwa upande wako labda hujaona kama kidogo ni kama alikuibia idea hivi, huna hayo mawazo au?
Kuniibia idea? Hapana. Naweza nikasema kuna baadhi ya vitu ambavyo viliweza kuendana kwa sababu wote tumeweza kucheza neno hili moja, taabu pamoja na shida ambazo mkimbizi anazipitia. Na sio kwamba mimi ndo niliweza kuishi ukimbizini, hapana. Wote tunaishi ukimbizini na wote tunajua changamoto za ukimbizi, na kila mtu anatamani zaidi atoe zile changamoto zile zile ambazo tunazozipitia sisi kuweza kuzitoa mbele ya watu na waweze kuona kabisa mkimbizi ni mtu mwenye kuwa na changamoto hizi. Kwa hiyo tunacheza changamoto, takriban changamoto ya mkimbizi ni changamoto moja. Sio kwamba utapata changamoto huku afu unakuta changamoto nyingine. Kama ni changamoto ya chakula ni moja. Kama ni changamoto ya mavazi ni moja. Utakuta atacheza mavazi, atacheza mavazi. Sio kwamba aliweza kuniibia, bali ni kitu ambacho wote tunapitia kwa pamoja. Ni changamoto ya kitu kimoja.
Yes, idea kwanza itakuwa imetoka wapi kwanza kiuhalisia? Maana tunaamini kwamba pengine wanaweza wakawa wametupa au imekaaje kwanza?
Kuhusiana na Profesa Makuga Mkimbizi.
Yes.
Profesa Makuga Mkimbizi, kwanza nilikuwa sitegemei kama nitaweza kuitoa movie inaitwa Profesa Makuga Mkimbizi. Kitu ambacho nilichokuwa nakiandaa kwenye story ilikuwa ni story nyingine tofauti na Profesa Makuga Mkimbizi. Kwa story ambayo nilikuwa nimeiandaa ilikuwa ni nyingine ya kiasili hivi. Sasa mtu ambaye nilikuwa nimemwandaa kama kameramani wa kuweza kushuti story hiyo, huyo ndiye aliweza kuingia kwenye changamoto, na ile niliweza kuiandika special kwa sababu ya touch yake. Niliona kabisa huyu unaweza ukawa cameraman ambaye unajua kushuti ngumi, lakini usiweze kushuti hizi movies kawaida. Unaweza ukawa cameraman ambaye unaweza ukashuti sana movies za kimapenzi, lakini wakiweza kutengeneza movie ambayo ina mauzauza ama ndani yake mna ngumi ukashindwa. Maana sio kila sekta kameramani wao wanaweza. Kuna kameramani amesimamia kwenye upande huu, mwingine amesimamia kwenye upande mwingine. You understand? Sasa niliweza kugeuza kwa sababu ya kuweza kupata changamoto ya kameramani, nikasema da, afu tayari waigizaji wote nimeshawapanga. Kwa wiki kesho tunaingia location. Sasa nitafanyeje ili watu tuingie kabisa location na kila mtu anakuwa na ratiba zake? Tayari nimeshaweza kuambia kwamba wiki kesho tunaingia location na kameramani amepata changamoto. Hapo hapo kwenye changamoto ndo kulikotokea idea ya Mkimbizi. Sasa baada ya kupata changamoto nyingi, sasa akili zingine zikasema kwa nini usiweze kutunga kitu ambacho kinachofanania changamoto kwenye ugumu. Sasa ugumu hapo, nikasema nitacheza ugumu wa nini? Nikagundua mimi ni mkimbizi, acha nicheze ugumu wa mkimbizi. Ugumu wa mkimbizi upo sehemu gani? Ndio maana unasikia mle ndani mnasikia ugumu wa maisha ni kipimo cha akili. Tulipotoka ni vita, lakini huku ugenini kuna ugumu wake. Kuishi na kulala nyumba moja na dada yangu.
Na hiyo hapo ndo kama main point kabisa kwenye ile movie.
Ya,
Hiyo sijui tuiite script ilikuwaje kwanza kwenye kuiandaa hiyo?
hiyo huo msemo wakati nilivyokuwa na uandaa niliweza kwanza kufikiria na hii wakati nilivyoweza kupata idea kuweza kutunga kitu ambacho kinaitwa ugumu huu wa mkimbizi, maana mwanzo ilikuwa ni ugumu wa mkimbizi, nikasema acha niende kuiandikia nikiwa maeneo yenyewe ya wale ambao bado ni wakimbizi wapya, nione ugumu wao ukoje.
Huo msemo.
Maana sio wengine tumekuja kujikuta maisha yamekuwa ni at least, lakini wale wanakuwa na ugumu Bunagana, wanakuwa na ugumu mkubwa sana. Acha kwanza niandae hii story na nikiwa maeneo yenyewe nikaona mwingine akanipatia, yani mimi naishi na dada yangu nyumba moja. Sasa hapa kuna ugumu hapa.
Ndio ukairudia hiyo.
Yani kaza kuishi nyumba moja na dada yangu kuna ugumu wake. Tulikotoka ni vita, unasikia wakimbizi oe oe.
Sawa, natamani tuirudie tena kwa mara ya mwisho alafu niende kwa swali lingine.
Kuhusiana na hii point,
Ile msemo hiyo. Hiyo msemo hiyo.
maisha magumu sana, tulipotoka ni vita, lakini huku ugenini kuna ugumu wake. Tulipotoka ni vita, lakini huku ugenini kuna ugumu wake.
Kuishi na kulala nyumba moja na dadangu.
Sawa bana, lakini pia ningetamani kufahamu kwa upande wako labda kwa nini movie inaonekana inapostiwa kwenye channel ya Mr. Apito tofauti labda na channel zingine ambazo zinakuwa kama zinakusupport.
Movie iliweza kupostiwa kwenye channel ya Mr. Apito kwa sababu ili ilikuwa special kwa ajili yangu. Ili ni ya kwangu. Kuna muda ninafanya mimi nipo chini ya kampuni inaitwa Global Media pamoja na MKC Charles Chakubuta. Badala ya hivyo pia kuna kazi ambazo mimi najisimamia mimi kama mimi. Okay? Mimi kama mimi hauwezi ukamtegemea mtu kwa kila kitu, hapana. Kuna muda mwingine unahitajika kujiongeza wewe kama mwanadamu, kwa sababu yule ni mwanadamu anayekuongoza, kesho anaweza katereza, kesho kutwa anaweza kapata matatizo. Je, utaweza kumtegemea mpaka kwenye matatizo? Hapana. Kwa unahitajika uwe unajiangalia kwenye njia zingine. Mr. Apito ndo channel yangu mimi ambayo ninaposti Profesa Makuga, ambayo ni movie ambayo nimeweza kuandaa mimi kama mimi. Yeah.
Moja kati ya vitu fulani kabisa ambavyo vinaendelea mpaka sasa mtandaoni ni kuhusiana na taarifa ambazo zipo za kugombania jina wamama wawili, ukizingatia mama Elocho mmoja ambaye anajiita OG, lakini pia kuna mama Elocho mwingine ambaye tunamfahamu kama Maua Tausi wa muda mrefu. Labda wewe kama wewe kwa upande wako kwanza unaizungumziaje, na kama utakuwa pengine umeshakutana na hizi taarifa, kipi ambacho pengine unaweza ukawa unacho cha kutuambia?
Ya, ni kweli hizo taarifa ninazisikiliza sana tena sana.
Interview unakutana nazo hizi kawaida?
Ya, ninakutana nazo, ila nilikuwa sina muda pia wa kuweza kuzijibu kwa sababu vitu vingi sana kama msiba vilikuwa vinanisumbua sana tena sana. Ndio maana nilikuwa bado sijakaa vizuri sana. Ya, ndio maana nikakwambia Ochensi, mbona mambo yamekuwa ni mengi sana. Njoo nikute wakati napotoka kanisani ili tuweze kuongea. Ya.
Labda mpaka sasa kulingana na hiyo taarifa utakuwa umeshapata kama message ngapi au simu za kupigiwa ngapi?
Nyingi, yani kokoko vile.
Watu wanataka kufahamu.
Kokoko, yani nimeshapata SMS nyingi sana. Nyingi sana kaka.
Nyingi kama zinazungumzia vipi labda?
Watu wengi wanauliza, vipi, tuambie mama yako ni upi? Vipi mama yako ni upi kati ya hawa wawili, Maua Tausi pamoja na huyu mama wanamuita mama OG ambaye ametoka Kongo? Mimi namuita mama mdogo yule.
Mama mdogo, labda kwa historia fupi kwanza ipo vipi?
Ndio.
Yeye kwa upande wake tumzungumzie kwanza yeye kabla ya Maua Tausi.
Mama mdogo yule ndo amekuja huku. Sema nilikwambia tulikuwa na msiba wa babu yangu. Aliweza kusikia kuna taarifa za msiba. Mama yangu mzazi hakuweza kuja. Yani kulikuwa baadhi ya vitu ambavyo vingine ambavyo watoto walikuwa naumwa huko nyumbani wadogo zangu, ikabidi mama yangu mdogo aje kwenye msiba wa baba yake. Ya, yule ni mama yangu mdogo, yani ni wa pili kumfuata mama yangu nyuma. Ndio.
Kweli?
Ya.
Labda unaichukuliaje kwanza yeye kujipa nafasi ya mkubwa wake, yani rasmi kabisa anaivaa mpaka kuaminisha watu kwenye interview?
Ezi tumeongea sana nyumbani. Tumeongea sana na ni kitu ambacho tuliweza kukikalia chini, nikaweza kumuuliza kwa nini umefanya hivi sijui nini. Nikasema yeye kwa kitu ambacho alichoweza kuongea akasema, kwa nini mtu mwingine aende kwa jina lako? Angali sisi wa mama zako wa damu ndo tupo na hatujulikani.
Na mjuli.
Nikasema ndio maana umeweza kutumia njia hiyo. Akasema wana niweze kutumia na mimi niweze kuenda mjini. Ya.
Alitaka aende mjini labda kwa kuwa ni mwigizaji au iko serious tu?
Yule waga ni mwigizaji. Kuanzia mama yangu, pengine kuna watazamaji ambao waweza wakajua zaidi sana story yangu ya ndani. Mama yangu mimi ni mwigizaji. Mama yangu ambaye ameweza kunizaa ni mwigizaji. Mdogo wake pia yule yule, mama Elocho Oji ni mwigizaji. Kwa pia anaigiza na muda si mrefu tutafanya kazi naye.
Pamoja.
Maana alisema hawezi akatoka humo hajafanya kazi na mimi.
Sawa, labda Maua Tausi tunamwambia kitu gani kulingana na kitu ambacho amekipata kama changamoto hii?
Kwanza niombe tamrazi kwanza kwa Maua Tausi, Mama Elocho Oji.
OG.
Mama Elocho Oji.
Kwa Keba, kwa upande wa Keba.
Niweze kumuondoa kwanza hofu, kwa sababu katika kazi hizi ndo kama changamoto kubwa, huwezi ukafanya kazi pasina changamoto. Pengine ulianza mwanzo mpaka ukafikia kwenye eneo hiyo, uwezi ukapata changamoto kubwa. Yaani hiyo ni changamoto kubwa tena sana. Unajua unapokuwa na jina kubwa lazima ukutane na changamoto nyingi nyingi sana ambazo zitakazoweza kufanya wewe akili ziweze kuchanganyikiwa zaidi sana.
Yule pia ni mama yangu ambaye ninamheshimu sana tena sana. Maua Tausi ni mama yangu tena sana. Yeah.
Kocha kumwambia ni kipi labda kwanza?
Nakupenda sana mama yangu. Pambana na changamoto hizo uweze kuziepuka. Ila nimependa zaidi ulivyoweza kujielezea, ulivyoweza kuongea mbele ya mashabiki. Hakika nakupatia sana saluti sana mamangu.
Aha, kuna namna yote labda wanaweza akaja kukutana kwenye movie au kwenye interview.
Yeah. Yeah. Hiyo itatokea lakini kama surprise. Lakini hicho pia ninafikiria nifanye hivyo. Ila kitu kikubwa zaidi, changamoto zipo kwa watazamaji pia, wanaendelea zaidi sana kutazama mwanzo mpaka mwisho kuhusiana na hicho kitu ambacho kinachopitika mtandaoni. Ni kweli Mama Elocho yule ni mamangu mdogo, yule ni mamangu mdogo kabisa, yani wa nyuma mamangu mimi. Okay? Maua Tausi pia ni mama yangu sana. You understand? Maua Tausi ni mama yangu. Maana kila chochote kile ambacho mtoto anaweza akakipata kwa mama, Maua Tausi anakava sehemu hiyo. Kile pengine mtoto anaweza akahitaji ushauri, mimi naweza nikahitaji kitu chochote ambacho kama ushauri naweza nikaupata kwa mama yangu. Hakika Maua Tausi ni mama yani. Yani sitaki kuongelea sana sana kuhusiana na upande huo, lakini yani namheshimu sana mama yangu.
Yes, lakini pia wakikutana kwenye movie mfano unaweza ukapendelea labda huyu acheze script gani na huyu acheze script gani kwenye movie sasa
Yani wacheze, mmoja ameolewa ni mkubwa na mwingine ni mdogo.
ndio unaweza ukasema
Ndo ameweza kumzaa mtoto anaitwa Elocho.
aha.
Kama nilivyoweza kuona, maana yani bi mkubwa na bi mdogo.
Unahisi kama hii historia inaweza ikawa movie au?
Hapana, hii ikiangaliwa kwa jicho la tatu, maana chochote kile ambacho tunachoweza kukifanya katika dunia hii ni story ambazo tunazoweza kuzicheza, ni vitu ambavyo vilishagawahi kupita na ni vitu ambavyo vinavyotokea siku zote katika maisha. Ukiweza kumwangalia Elocho ameweza kucheza Apito, ni kitu ambacho kinatokea baadhi ya watu wengine. Ukiweza kumuona mtu amecheza Profesa Makuga mkimbizi, ni ukimbizi ambao tunaweza kuishi kwa watu wengine.
Aha.
Yeah.
Sawa, neno moja kwa Dorcas, neno moja kwa Mariam, vile vile kwa watu ambao pengine watakuwa kama kila mmoja ameegamia upande wake.
Kitu kikubwa kwanza niweze kuwaweka wazi kwamba yule sio mama ambaye aliweza kunizaa mimi, bali ni mama yangu mdogo. Okay? Aliweza kutumia nafasi hiyo ya kuweza kuongea ni mama kwa sababu ni mama yangu pia. Yaani mtoto wako ni mtoto wako pia. Yaani mtoto wa dada yako ni mtoto wako sana tena sana. Okay? Ni mama yangu, ametoka Kongo, na yeye pia ni mwigizaji kama mimi, kama Gisa alivyo kuwa dada yake pia ni mwigizaji hivyo hivyo, licha watu wengi walikuwa bado hawajajua kwamba Elocho ameweza kuzaliwa na mwigizaji. Pia mamangu hivyo hivyo ni mwigizaji. Niseme pole sana kwanza Dorcas kwa magonjwa ambayo yameweza kukupata. Mungu anaendelea kukulinda, Mungu ataendelea zaidi sana kukuwatch. Na utaendelea kupona kwa sababu hakuna kitu ambacho kinachozidi zaidi sana Alfa na Omega. Na hivi tunatoka kanisani tumekuombea.
Sasa hivi nimeshakuwa pastor.
Mwanangu, sio kuvaa suti, sio siku zote yule avaege suti eti kwamba ni pasta. Au wengine tu ni wabunge tu fulani.
Au unakuwa unasoma soma Biblia.
Ni wabunge.
Mstari wowote wa Biblia ambao unaofahamu mpaka sasa
Mimi ninafahamu mstari wa Biblia ambao mimi ninafahamu ni tusome kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9.
ambacho kinasema
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
sawa, neno lolote labda cha kuambia kama mashabiki hivi kwa kuwaaga, neno moja kwao.
Poleni sana kwa kuweza kupata changamoto ambayo iliweza kutokea siku hizi mbili tatu ambazo ziliweza kupita. Kweli nilikuwa na msiba na vitu vingi vilikuwa bado vipo kichwani na nilikuwa bado akili hazijatulia, na naamini kila mmoja atakuwa ameshaelewa yule ni mama Elocho na yule Maua Tausi ni mama Elocho. Kwa hiyo wote ni wa mama zangu mimi, Mama Elocho mdogo na mama Elocho mwigizaji, ila wote ni waigizaji. Nahisi utakuwa umenielewa. Mama Elocho mdogo, yani mdogo wa mama yangu, mama yangu tena. Mama Elocho ambaye leo kama naitwa Elocho, kama yeye ni kwa sababu yake. Kwa hiyo pia Nampatia respect sana tena sana Maua Tausi. Kwa wote ni mama zangu, mama mkubwa na mama mdogo, mama wa jamii. Maana sio kila yule ambaye aliweza kukuzaa kwamba ndo atabaki mama yako, hapana. Kuna wamama wengine ambao utakaokutana nao, nao pia wataendelea kubaki mama zako. Pengine wale ambao watakaoweza zaidi sana kubaki nyumbani, ukakutana na mtu mwingine ambaye atakayeweza kukukea na kukupenda na kukujali kama mtoto wake, afu utajikuta kabisa sio mamako mzazi. Kwa hiyo yeyote yule ambaye anakuwa na rika kama mama yangu, na mheshimu kama mama yangu. Kwa hiyo Maua Tausi ni mama yangu, mama yangu, Mama Elocho OG ni mama yangu pia ambaye ninawapenda sana tena sana.
Yes, aliyetuvisha kwa siku ya leo labda anaweza akawa ni nani mavazi?
Aliweza kunivisha siku ya leo ni dada yangu anaitwa Jenny from South Africa.
Alituvisha vipi, labda kwa gharama au kwa kututumia suti yenyewe?
Unajua kila ninapoweza kuvaa waga nina tabia za kuweza kumpigia simu na pia na kuweza maana ni mtu ambaye anajua sana kuhusiana na mambo ya mitindo.
Simu.
Kwanza ni dresser, yani ni mtu ambaye anahusiana na mambo ya ususi. Pili ni mwanamitindo sana tena sana. Kwa hiyo ndiye aliweza kunivisha siku ya leo. Kama nimeweza kuniona nimependeza, ukiweza kuchanga black pamoja na hii itaweza ikamechi zaidi. Pamoja na wewe kichwani upo hivi itaweza kumeki. Sijui kama nimependeza ama vipi.